Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Na hawa ndio wanaume rijali, lakini hawajielewi. Mwanamke anakubebea mimba, mwanamke anakuzalia, mwanamke anakulelea watoto, mwanamke anakulishia watoto, mwanamke anakuvishia watoto.
It is another day, it is another time. By the way, how are you doing guy? Bwana, leo ni siku nyingine kabisa mnamo tarehe 25 mwezi wa 4, yani 2019. Majira fulani hivi yameenda enda kwa kweli kabisa kwenye majira TZ, yani it is like yeah, the time is gone. Na kusogezea habari ambayo ina trend zaidi kwenye mitandao ya kijamii na inamzungumzia especially Nasibu Abduli, Simba wa mbuga ya Tandale almaarufu kama Diamond Platnumz, kwa vile ambavyo vinaendelea kuonekana kwenye maisha yake na jinsi ambavyo watu wamekuwa wakitegemea zaidi kutoona maisha fulani hivi akiyatenda, lakini inasemekana ndo maisha ambayo ameamua kuyachagua. Kuna matusi mengi zaidi ambayo yamepewa kwenye mitandao ya kijamii na kuna matusi mengine live bila chenga. Yaani kuna baadhi ya watu ambao wamejirekodi kabisa na ndo watu ambao nitawasogeza very soon, nihakikishe kwamba unajua ni kwa namna gani ambavyo ametukanwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kwa kuanza, hebu tufanye hivi. Mimi naitwa HB Has Billion, yani HAS then BILLION Has Billion wa HBTV. Kama ndo kwanza kabisa umetembelea ndani ya HBTV, you just make sure umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe na umebonyeza pia alama kikengele ambacho kitajitokeza ili uendelee kujipatia kila update, na ni mara tu punde tutakapokuwa tumeiweka hewani na mara tu punde ambapo akitakuwa kimejitokeza kitu husika, then mimi nitakisogeza kama ilivyo. Naomba tuende pamoja sasa tukasikiliza story kamili kwa namna ambavyo imetufikia.
Na hawa ndio wanaume rijali, lakini hawajielewi. Mwanamke anakubebea mimba, mwanamke anakuzalia, mwanamke anakulelea watoto, mwanamke anakulishia watoto, mwanamke anakuvishia watoto.
E bwana, hii tunaiita ni skendo chafu, yani ni ugomvi wa kujitakia. Kwa mjibu wa kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye social media platforms, especially mara baada ya Diamond Platnumz kuweza kufanya exclusive interview ndani ya Wasafi FM, na nakumbuka nilirusha hii straight kutokea hapa ndani ya HBTV, nikawa nakueleza ni kwa namna gani ambavyo Diamond Platnumz aliweza kumkashifu vibaya zaidi Zarina Hassan, lakini ni kwa mjibu wa perception za watu ambao walikuwa wanaisikiliza ile exclusive interview mwanzo mpaka mwisho. Sasa mara baada ya exclusive interview kuweza kuisha, basi comment zilikuwa ni nyingi na zilikuwa haziongeleki. Kwa kila mmoja alijaribu kuongea kile ambacho alikuwa ameguswa, na kila mmoja alikuwa pia anajaribu kutoa mawazo yake binafsi kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Sasa naomba nikusogezee watu wangu wakubwa zaidi wapatao watano, maoni yao kamili ambayo yalikuwa anayaongelea juu ya kile ambacho Nasibu Abdul alikifanya, na kisha wewe pamoja na mimi kwa pamoja tunaweza tukajaji mara baada ya kusogezea. Kuna watu wengi zaidi ambao wameshuti video na kuweza kumtukana. Kuna watu wengi zaidi ambao wameweza kushuti video na kuweza kumtukana Diamond Platnumz straight kwa kutumia simu zao za viganjani, wengine wakirekodi kutumia kompyuta na huku pia wengine wakiwa wanarekodi kwa kutumia tu tablet zile za kawaida ambazo tumekuwa tukizitumia usiku na mchana. Hivi ndivyo ambavyo mambo yalianza, na kwa kuanza kabisa tunaanza like this way.
Hawa ndio wanaume rijali, lakini hawajielewi.
Salima Alasin, Salima Alasini, jibu hilo jina aiseni, jina moja hivi gumu kidogo, lakini mrembo wangu anasema kwamba moja kati ya vitu ambavyo kwa upande wake yeye amependa ni kitendo cha Diamond Platnumz kuweza kufunguka ukweli kabisa juu ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii na kile ambacho kilikuwa kimejificha kwa undani zaidi. Salima yeye amesema kwamba siku zote wanawake wa kimya huwaga ni hatari sana, yani it is very easy kwa wao kuweza kumiminia mpaka sumu ukajikuta tu umedanji bila kujua Imekuwaje? Hivi ndivyo ambavyo anakuambia Salima. By the way, ni moja kati ya story ambazo zilishawahi kujitokeza kipindi cha nyuma, tukawa tunasema hey, hivi kati ya mwanaume ambaye ni mkimya sana na mwanaume yule ambaye anaropoka sana, yupi kwa upande wako unaweza kumpa credit ukasema yes, this is deserve to be my man? Na hii ni kwa ajili ya warembo wangu.
This is deserve to be my man.
Ni mwanaume gani kwa upande wako ambaye unaweza ukampa kipaumbele kama wote wana kila kigezo ambacho unahitaji awe ni sehemu ya maisha yako? Unaweza niambia hapo chini kwa njia ya comment, I mean kwenye upande huo wa comment section. Niachane na hiyo, nikusogezee mtu mwingine. Huyu ni men sasa. Yeye kwa upande wake anazungumzaje? Of course, Juma Lokole. Juma Lokole. Imenibidi niweze kucheki pia kwenye hii comment nijue kama ni Juma Lokole nayemfahamu, but is not the one. Anasema kwamba siku zote bwana, mwanaume anayejitambua ni yule ambaye ana uwezo wa kutunza siri za mwanamke wake. So nampongeza Diamond Platnumz kwa kile ambacho amekifanya and I'm very grateful kwa sababu ni mtu ambaye ameamua kuwa muwazi na kuweza kuongea uhalisia. Nadhani sasa hivi hana kinyongo chochote kile kwenye maisha yake. He is very right. Amemalizia hapo kwa kusema kwa lugha ya Kizungu, yani he is very right. Mimi nasoma kama ilivyo, au sio? Hivi ndivyo ambavyo amesema Juma Lokole, lakini Juma Lokole mwingine sio yule ambaye tunamfahamu kama mwanaume wa Esma Platnumz.
This is deserve to be my man.
Kwa mara nyingine sasa naomba tuachane na Juma Lokole nikusogezee mrembo wangu mwingine Aisha Suleimani. Aisha Suleimani anasema Diamond Platnumz ni ovyo kabisa, ni mtu ambaye hajui thamani ya mwanamke, kwa sababu angekuwa kama ni mwanaume ambaye anaifahamu thamani ya mwanamke isingefikia hatua ya kwenda kwenye vyombo vya habari na kumtangazia ubaya mama mtoto wake. Hivi we Diamond una nini? Lakini hivi jiulize, iwapo kama Zari akiamua kuwapa sumu watoto wako, nini ambacho kitaendelea? Yule she is a clever and a beautiful woman who you deserve to have. Bwana, kizungu hicho. She is a clever and a beautiful woman who you deserve to have. She is a clever and a beautiful woman who you deserve to have. Na nakusogezea mtu mwingine wa mwisho pia, na nakusogezea pia mrembo naye kwa upande wake. Huyu ni mtu wetu wangapi? Wa kwanza, wa pili, wa tatu. Okay. Amina, Amina, ye Amina Yaani ametumia majina fulani hivi yale tunaslangisha jina, au sio? Amina anasema kwamba sijawahi kupenda tabia ya Diamond tokea nimemfahamu mpaka leo. He is such a bonge la tusi. Mimi naachana nayo, lakini point yake ni kwamba pia hapendezwi na kile ambacho Diamond Platnumz amekuwa akikifanya. Atuachane naye sasa, twende kwa John underscore one John underscore one John anakuambia kwamba he is a real man, yani a real man can stand at any time and proclaim his reign, his reign, his reign. Kwamba mwanaume ana uwezo wa kusimama siku zozote zile ambazo anatamani kusimama, ama mwanaume ni yule ambaye ana uwezo wa kusimama na kuweza kuilinda nafasi yake. Big up Diamond, you're trying to do that. Hongera sana Diamond Platnumz kwa sababu unajaribu kufanya kitu kama hicho. E bwana, hivyo ndivyo kwa upande wake ambavyo yeye ameamua kuzungumza. Na kwa upande wangu Asbilion sina cha kuongezea zaidi ya kusogezea story kamili juu ya kile ambacho sasa kwa upande wa Mwijaku amekuja kukiongea na kumwambia kwamba Diamond ni mwanaume kabisa lijali, lakini lijali ambaye hajielewi kabisa kabisa. Hayo ni maneno ya Mwijaku na naomba nikusogezee story kamili kwa namna ambavyo yeye alikuwa anaongea, and this is how it was.
Na hawa ndio wanaume rijali, lakini hawajielewi. Mwanamke anakubebea mimba, Mwanamke anakuzalia, mwanamke anakulelea watoto, mwanamke anakulishia watoto, mwanamke anakuvishia watoto, mwanamke anafanya kila zuri linalohitajika kufanyika kwa mtoto, anakufanyia, anakusaidia kukufanyia yeye kama yeye. Alafu wewe rijali unasimama kwa akili yako ndogo na finyu mbele ya media unaanza kumdhihaki na kumdhalilisha. Oh, huyu ananicheat, huyu ananipenda, huyu ananifanya nini, huyu ananifanya nini. My brother, we have to learn through our mistake. Tunatakiwa tujifunze na makosa tuliyofanya, eh? Kumdhalilisha mwanamke haikusaidii chochote. Na wanawake mnakosea wapi? Wanawake kwa nini hamshikamani? Kwa nini hamwambiani ukweli? Mwenzako anapodhalilishwa kwa nini unafurahia? Mimi nilitegemea wanawake mtaungana kupinga udhalilishaji, wanawake mtaungana kudhihakiwa, lakini mnacheka, mnacheka. Na hawa ndio wanaume rijali, lakini hawajielewi. Mwanamke anakubebea mimba, mwanamke anakuzalia, mwanamke anakulelea watoto, mwanamke anakulishia watoto, mwanamke anakuvishia watoto, mwanamke anafanya kila zuri linalohitajika kufanyika kwa mtoto, anakufanyia, anakusaidia kukufanyia yeye kama yeye.
Mwanamke anafanya kila zuri linalohitajika kufanyika kwa mtoto na kufanyia, anakusaidia kukufanyia yeye kama yeye.
Alafu wewe rijali unasimama kwa akili yako ndogo na finyu mbele ya media unaanza kumdhihaki na kumdhalilisha. Oh, huyu ananicheat, huyu ananipenda, huyu ananifanya nini, huyu ananifanya nini. My brother, we have to learn through our mistake. Tunatakiwa tujifunze na makosa tuliyofanya, eh? Kumdhalilisha mwanamke haikusaidii chochote. Na wanawake mnakosea wapi? Wanawake kwa nini hamshikamani? Kwa nini hamwambiani ukweli? Mwenzako anapodhalilishwa kwa nini unafurahia? Mimi nilitegemea wanawake mtaungana kupinga udhalilishaji, wanawake mtaungana kudhihakiwa, lakini mnacheka.
E bwana, imani yangu ni kwamba umeelewa kila kitu ambacho Mwijaku amekiongea na vile ambavyo watu wamecomment pia kwa njia ya comment kupitia kwenye page karibia nyingi. By the way, sijachukua page moja, ni page nyingi sana za Instagram na kila moja ilikuwa anaongea kila ambacho alikuwa na kifeel. Kwa mfano, kuna page ya Diamond Platnumz, kuna page ya Wasafi, kuna page ya Diamond Tweets. Nimechukua sehemu tofauti na kila moja ilikuwa anaongea kila ambacho alikuwa anakifikiria yeye binafsi. Hebu tell me, I mean, niambie kwa upande wako nini ambacho kwa upande wako unaweza kuongelea juu ya hiyo, na kisha achia maoni yako hapo chini kwenye comment section, then Bilhaz Bilioni utaona na kisha kwamba anasoma kila kitu ambacho amekiandika na utaona pia na reply kama inanihitaji kufanya hivyo, lakini ni lazima ni like na ni lazima pia nionyeshe show your love with everything you have shown me. Mimi nitage Has Billion, yani HAS then BILLION Has Billion, na kazi yangu waga moja tu kuhakikisha kwamba nakusogezea kila update na mara punde inapokuwa imejitokeza. Kazi yako iwe moja, kuhakikisha kwamba umesubscribe kwenye channel yako pendwa hii ya HBTV kwa kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, na kisha abonyeza pia alama kikengere ambacho kinajitokeza mara punde baada ya kusubscribe. Naomba nikuache tena hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine kwa undani zaidi with me your boy Has Billion. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,